Wasafi Media imeendelea kuwa ni media ambayo inabamba kila kona. Hii ni kutokana na matukio na vitu mbalimbali ambavyo wamekuwa wakivifanya. Diamond Platnumz kama the CEO wa Wasafi Media alielezea dhumuni lao ni kuelimisha, kuburudisha, lakini vile kupasha habari. So jana wakati wanarudi kivingine zaidi baada ya zile siku 7 ambazo TCRA iliwapatia kama adhabu kutokana na ile sheria ambayo ilikeuka, na mwisho siku ilibidi wakae siku 7 bila kutoa habari yoyote kupitia vyombo vyao. Hivyo jana walirudi, lakini walirudi kivingine zaidi baada ya kuwa na ile bush party ambayo Diamond Platnumz akiwa kama ndo mkurugenzi, yeye pia aliweza kuwepo kutoa mawili matatu kuhusiana na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. So far hapa ndiko ambako Diamond alielezea swala zima la Wasafi Village. Kama unafahamu, watu hawa ilibidi waingie chobingo kidogo kwa muda fulani kwa zile siku 7 pale ambako ilibidi wao wasiweze kuwepo tena hewani kupitia Wasafi TV ama Wasafi Radio. Na Diamond alikiri kwa kusema kwamba mtangazaji mahiri zaidi anayefahamika kama Lil Ommy ambaye amekuwa akipatikana kupitia kipindi cha The Switch, yeye ndo alikuja na wazo la Wasafi Village, kwa lengo ni kuwafanya watangazaji kupitia Wasafi kuwa na ukaribu mkubwa sana. Na lakini vile Diamond alisema hii ni creativity moja ambayo amekubali zaidi kwa kuona kwamba kilikuwa ni kipindi ambacho kinafuatiliwa sana na watu wengi kuliko kipindi chochote kupitia Bongo Tanzania. Lakini biggest surprise ni kuhusiana na coming back ya Wasafi FM ambayo inaendelea kuwa global zaidi. Kama nafahamu sasa hivi Wasafi inapatikana kwenye mikoa miwili tu, tunazungumzia Dodoma kupitia 104.1, vile vile kupitia Dar es Salaam ambayo ni 88.9. So lakini Diamond Platnumz ameahidi ndani ya Jumatatu, tunazungumzia siku ya 21 mwezi 9 2020 kudondosha mkoa mwingine ambao hii pia itakuwa ikisikika Wasafi FM. Ni sala ambalo linaendelea kwa global zaidi, lakini vile Diamond Platnumz kama vile ambavyo aliahidi mapema kabisa 2020 kwamba huenda kwa 2020 kuna mikoa mingi zaidi ambayo itafikiwa na kituo hichi cha Wasafi FM. Hii ni redio ambayo ni kubwa sana, kwa vile ni redio ambayo imeanza kwa mikoa michache tu. Kwa sofa kila mwaka ama kila baada ya muda imekuwa ikiendelea kufanya vitu vikubwa zaidi kwa kuendelea kujipanua sana kwenye mikoa mbalimbali ndani ya Bongo Tanzania. Na nikinukuu maneno ambayo mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz alielezea, alisema kwamba Wasafi FM ambayo kwa wiki hii ambayo inaanza, lakini vile vile kwa wiki ijayo inazungumzia baada ya tarehe 21 ambayo itakuwa ndio sehemu ya kwanza kuzindua mkoa, lakini vile kwa wiki nyingine ambayo inafuatia Jumatatu yake kutakuwa na mikoa miwili sofa. Kwa hiyo ni mikoa miwili ambayo itakuwa introduced kupitia mwezi wa 9, ambayo hii pia itakuwa inabeba uzito mkubwa sana ambao itakuwa ikiendelea kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha swala zima ambalo inapatikana kupitia Wasafi FM. Na ukizingatia Wasafi FM imekuwa ni media ambayo inakuwa sana, yani ni media ambayo imekuwa kila siku ikizungumziwa, lakini ni media mpya tu ambayo imekuja kwa hivi sasa, lengo ikiwa kama vile ambavyo mkurugenzi mwenyewe ameelezea, yani lengo ikiwa ni kukomboa vijana wengi zaidi, wengi waweza kufahamu kile kitu ambacho wanakifanya, ni kwa kuelimika zaidi, kwa kuburudika, lakini kwa kupashwa habari kutokana na vile vitu ambavyo vinakuwa vikipatikana kupitia Wasafi FM. Kwa jinsi ambavyo nimeelewa ni kama baada zile siku 7 kuna vitu vipya vingi sana ambavyo vitakuwa vikiendelea kupatikana kupitia Wasafi FM. Inawezekana ikawa labda kuintroduce watangazaji wapya, inawezekana ikawa kuwa na vipindi vipya, lakini kinachoonekana ni kwamba wameamua kuja kivingine zaidi, na hii ni kutokana na watangazaji wao wenyewe kuonekana kabisa baada ya kukaa kambi ya siku 7 kuna vitu vingi ambavyo kila mmoja anakuwa akivielezea kutokana na vipindi vyao ambavyo vitakuja. Na sisi kama mashabiki ama watazamaji, sisi tutakuwa tunasikiliza tu kuona kile kitu ambacho walikuwa kizungumzia kuhusiana na Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, yani coming back yao inaweza ikawa ni ile matata zaidi ama huenda ikawa ni ya kidosho, yani kwamba huenda hawajajifunza chochote kupitia zile siku 7 ambazo walipewa kuweza kujifunza pale ambako walikosea, lakini vile kukama pagena kitu kikubwa zaidi ambacho kinaweza kikaburudisha, kuelimisha na kuendelea kupasha habari watu mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zao ama kufuatilia Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. So, unahisi ni mkoa gani ambao unaweza ukafuata zaidi baada ya mikoa mitatu? Tuzungumzie Dar es Salaam, Pwani, lakini vile Dodoma, na mkoa mwingine kuweza kutumbuiza siku ya tarehe 21 mwezi wa 9 na mwingine kufuata Jumatatu inayokuja kufuatia. Unahisi ni mkoa gani ambao unaweza ukafuatia? Unaweza kudondosha comment yako, lakini wengi zaidi wakawa wanahisi kwamba huenda ikawa ni mkoa wa Arusha. Hii ni kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kuonekana juzi kati tu kuweza kuwa mkoa wa Arusha, na hii ilikuwa wengi zaidi walihisi kwamba huenda atakuwa ameenda kwenye swala zima la shows, lakini Hakukuwa na show ambayo Diamond Platnumz aliweza kuifanya mkoani Arusha. So inaweza ikawa ndio mkoa ambao unafuatia baada ya mikoa mitatu ambayo imekuwa ikipata burudani kutoka Wasafi FM, and so far wengi zaidi wakihisi kwamba Arusha kwa sababu ni mkoa mkubwa sana, ni mkoa wa kibiashara, ni mkoa wa kitalii, ukawa ni the next stop ambao Wasafi wakawa wameamua kutua. Hii ni kwa namna ambavyo mimi nimehisi kutokana na Diamond Platnumz kuonekana mkoani Arusha. Nini comment yako unaweza kudondosha kama vile usisahau kusubscribe na gongele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.